Sura ya Mungu inapokuwepo katika maisha yetu, mahali popote uwepo wetu unakuwa wa baraka. Sura ya Mungu. Ninaposema sura ya Mungu, ninataka kubainisha matendo, maisha na tabia za kimungu zinapaswa ziapie, zitokelezee mahali ulipo. Kama wewe utakaa na wanao pale, atatokelezea hayo uwepo. Kuna mazingira mengi ambayo hayajatafsiriwa vizuri katika maisha yetu. Hebu nisikilize kwa makini hapa. Wakati mwingine tunawatazama kwa mfano watoto kuwa ni wabaya. Sasa tu wabaya, si ndio? Mimi nakwambia hivi, siri kubwa ya mtoto sio kile anachokifanya. Siri kubwa ya mtoto ni kile anachofundishwa. Ndio kuna siri ya huyu mtoto kuwa bora. Kuna mambo ambayo yanaumiza yanaitendwa na mtoto kuja kwa mzazi, lakini mzazi anarudisha nini kwa mtoto huyo? Jifunze hilo. Lione mtoto sio nini na nini na nini, ni mbaya kwa huyu mtoto. Nakwambia hivi, siri ya mtoto iko hapa, sio kile anachokitenda, kile anachofundishwa. Kinachorudi kutoka kwa mzazi baada ya yeye kutenda, mzazi anarudisha nini kwa mtoto? Mzazi anapaswa kumuonya mtoto. Mzazi anapaswa kurejesha kile ambacho anaona mtoto hana. Sasa umkumbatie katika ujinga wake, uone kitakachotokea. Wewe ndio utakuwa mbaya kuliko yeye. Na uharibifu wa mtoto sehemu kubwa ni maisha ya malango ya baba na mama yake. Baba na mama wakisimama vizuri, one side, wakasimama upande mmoja wa kuelekeza mtoto, neema inakuwepo kwa Mungu juu ya mtoto. Jifunze hilo. Ukiona familia, yani wazazi wako strict, watoto lazima watakuwa strict. Lakini ukiona wazazi mmoja akawa strict, mwingine akalegea, tegemea kuna kitu kitatokea. Bila kwambia, mtoto ana akili ndefu kuliko unavyofikiri wewe. Watu wanaona mdogo. Kwa sababu gani? Mtoto anajifunza mambo mengine nje, sio nyumbani kwao. Sasa ili umpate, lazima wewe urudishe kitu cha kumrudisha, yaani uweke kilichopungua kwake. Neema itakuwepo. Neema itakuwepo. Ndio maana nasema hivi, ule uwepo, inatakiwa kitu gani kinatakiwa katika uwepo wetu? Sio maumivu. Usipige kelele. Mtoto, mimi nakwambia hivi, mimi sifundishi kwamba nafundisha tu. No. Ninafundisha mambo ninayoyaishi. Jua kuna kitu kimepungua, ndio maana afanye weka kilichopungua kwake. Unamtandika mtu wakati umekasirika, amekuumiza, tutapiga kichwa mwisho utaenda magerezani. Usije ukasubutu kupiga wakati umekasirika. Huwezi kumfundisha, huwezi kumrudi, utapiga ukadhani kwamba unamkomesha. Kumbe wewe ndio unajitengenezea njia ya kwenda magerezani. Unacheza na maumivu wewe. Uwepo wako unatafsiri nini katika maisha yako? Ni kitu gani kimejaa kwenye nia ya moyo wako wakati umekutana na mambo magumu? Uwepo unatakiwa wa Mungu katika maisha yako. Usiondolewe katika uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu una upendo. Uwepo wa Mungu una uvumilivu. Uwepo wa Mungu una uaminifu katika maisha ya mtu. Hawezi akaumizwa kila alipuka lipuka na maneno. Hamna. Hamna. Mtu aliye na uwepo wa Mungu huwa ni mtu mtulivu katikati ya mambo magumu. Si mwepesi kukata tamaa. Na kwa sababu sio mwepesi Kama uwezo wake wa kujenga unakuwa ni mkubwa, is growing, unaendelea kukua katika maisha yake na anaendelea kucheua, kutoa. Nakwambia kuna watoto wengine wanaacha uovu kwa nguvu yako ya upendo. Watoto wengine wanaacha uovu kwa nguvu yako ya uaminifu. Watoto wengine wanaacha uovu kwa nguvu yako ya uvumilivu. Unaingiza